Mgeni rasmi Mheshimiwa January Yusuf Makamba, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Mbarouk Nassor Mbarouk, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mkurugenzi wa Sera na Mipango, waheshimiwa mabalozi, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini na taasisi mbalimbali, wakurugenzi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani kwa kutujalia afya njema na uhai. Ninayo furaha kubwa kwa namna ya ushiriki mkubwa ulivyojitokeza katika kongamano la pili la kukusanya maoni ya wadau kuhusu marekebisho ya sera mpya ya mambo ya nje ya mwaka 2001. Kwa niaba ya Ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar, naomba mpokee salamu za heri kutoka kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Vile vile naomba mpokee salamu za Watanzania wenzenu kutoka Zanzibar tukielekea kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa namna ya kipekee naomba kuchukua fursa hii kumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada na dhamira yake njema ya kujenga umoja, upendo na ushirikiano. Aidha, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru nyinyi wadau wote muhimu mliotenga muda wenu adhimu ili kujumuika nasi kwa lengo la kukutana na kujadili maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Ofisi ya Rais Ikulu itaendelea kushirikiana kwa ukaribu na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Afrika Mashariki katika kuhakikisha kuwa marekebisho ya sera ya mambo ya nje ya mwaka 2001 inaenda kugusa na kuchochea maendeleo ya taifa kiuchumi, kisiasa pamoja na kijamii kupitia fursa zitokanazo na utekelezaji wa sera hii pale tu itakapoanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matarajio ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwa kongamano hili linalowashirikisha wananchi katika dhana nzima ya diplomasia ya uchumi linaenda kuibua fursa mpya za kiuchumi kupitia uwekezaji, kupitia uchumi wa bluu, kupitia kubidhaisha Kiswahili, ushirikishaji wa diaspora katika maendeleo ya taifa, pamoja na kufafanua misingi ya sera na uimarishaji wa ushirikiano wa kimataifa na kikanda. Hivyo, wito wangu kwenu wadau na waalikwa, tuitumie fursa hii adhimu ya kipekee kwa kuwasilisha maoni, kutoa mawazo chanya na kuchangia kwa weledi ili kuiboresha sera ya mambo ya nje ya mwaka 2001. Mwisho, nawatakia kila la heri katika kongamano hili pamoja na baraka za mwaka mpya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.